Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Bwana Yesu asifiwe mliopo katika vituo kule. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Lazima tumshukuru kila siku kwa sababu nyinyi mnashuhudia mambo yanayoendelea katika maisha yenu. Na haya yanatosha kusema Yesu asante, na tunamshukuru kwa yote. Basi niwakaribishe tena katika siku ya leo ambayo tutaendelea tena na simulizi ya mafundisho makubwa ya kutoka jangwani, afya ya akili, katika mlolongo wetu ambao tumekuwa tukiuzungumza kila siku hapa. Tunaendelea kupata taarifa. Nimepata taarifa za mama mmoja, mama yangu yuko kule maeneo ya Gavao, Hedaru. Mama Nako ana kituo kikubwa sana. Ni bibi yule, ana wajukuu wengi sana, lakini ana watu wengi sana pale nje wanafuatilia mikutano hii. Lakini kuna watu wengine nimepata habari zao, wako maeneo ya Tarakea, stendi kubwa, wanatufuatilia kwa karibu sana, na vituo vingi sana. Hatuwezi kuvitaja vyote kwa wakati mmoja. Tutajitahidi kila siku kutaja kituo kimoja kimoja, tukitambua kwamba tuko pamoja na tunaamini tunabarikiwa hata kama mpo mbali kiasi gani. Basi tuweze kupata ombi kabla ya kuanza ratiba yetu ya siku ya leo. Tusimame tuweze kuomba. Tunasema asante Yesu kwa ajili ya nafasi nzuri ya siku ya leo. Kuwa nasi katika ratiba hii, tukajifunze, tukafahamu na tukayaishi haya mambo, kwa sababu yana nafasi kubwa sana katika wokovu wetu. Mafanikio yetu yanajengwa katika kukusikiliza na kuomba nguvu yako, tukaishi kulingana na wewe unataka tuishi vipi katika jangwa la maisha yetu. Kuwa nasi katika yote, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Siku ya jana na siku ya juzi na nyuma yake tulikuwa tunazungumza mambo ambayo ni mitazamo yetu katika jamii ambayo inaleta changamoto kwa watu wengi, kwa ndugu zetu, kwa jamaa zetu, na wengine huenda tuliwahi kuwashuhudia wanapitia changamoto. Nitakwenda kwa haraka kwa mambo ambayo tuliyaongea siku ya jana, ili kwamba kama ulikuwa hujanipata kwa moja ama nyingine upate jambo moja tu likutoshe. Tuliweza kuona mpenzi yawezekana akaa na hii mitazamo kwamba hawezi kuwa sehemu ya kundi, huyu mtu yeye sio msikivu mzuri. Na sisi tunatiana moyo kwamba katika usikivu utakusaidia kuishi kulingana na tulichokubaliana, kulingana na utaratibu, na tutafikia malengo yale kwa sababu kila mtu atakuwa ni makini. Lakini huyu ni mtu asiye na subira. Mahali fulani kwenye Biblia wanasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Watu wenye subira ni watu makini, watu ambao wako tayari kumpokea Yesu mara ya pili. Katika subira mambo mengi ya msingi utayapata, kwa sababu subira inavuta heri, na tunatiana moyo tuweze kuwa watu wa subira. Tuwasubiri wenzetu jinsi walivyo na tuwapokee jinsi walivyo. Tusitamani kuwakosoa sana jinsi walivyo na mwisho tukaingia katika migogoro. Subira inatusaidia sana, lakini hawezi kujieleza mwenyewe. Tunatamani kila mtu, rafiki huyu, ndugu huyu, mpenzi huyu, awe na uwezo wa kujieleza, uwezo wa kuweza kujitanabaisha na kutoa maelekezo na kujibu kulingana na taratibu jinsi inavyokuwa. Lakini anakimbia matatizo, na tukasema maisha yetu ni matatizo na hatupaswi kuyakimbia. Jinsi yalivyo ndio anapaswa kuwa hivyo hivyo jinsi yalivyo. Na sisi tumeaminiwa, umeaminiwa kwamba unaweza ukapita ukatatua hili tatizo ambalo linaonekana, lakini mwishoni anakuwa na akili mgando. Alichowahi kuambiwa anataka kubaki nacho hivyo hivyo. Na hii yote imekuwa ni changamoto kwa watu wengi. Siku ya leo nataka nizungumze maradhi ya akili jangwani. Maradhi ya akili jangwani. Nitajitahidi sana na naomba Mungu anisaidie niende taratibu sana, kwa sababu nitaongea ongea sana elimu yetu ya afya ya akili ili tuweze kuelewana na watu wote waweze kunipata. Maradhi ya akili jangwani. Huyu mtu sasa amefikia hatua ya kwamba kama ni television, TV hii haionyeshi, nyaya zimechomoka zote. Hatuko naye tena kwenye ulimwengu wetu. Haelewi tunachokiendelea. Sisi tunafurahi, yeye hafurahi. Sisi tumenuna, yeye hanuni. Yani haendani na kinachoendelea katika dunia. Ameshaugua kabisa, yuko katika dunia yake, yuko katika ulimwengu wake. Maradhi ya akili katika jangwa, jangwa la maisha. Na tunakuja kuona Bwana Glenn ambaye ni kiongozi wa kidini akiwa anazungumza na watu wake wa kanisa, aliongea maneno ya msingi. Akasema karibia kila mmoja aliyekaa hapa Yuko na maumivu ya kuvunjika moyo kwa sababu moja ama nyingine. Na hichi kitu tumeongea toka siku za mwanzo, na tutakuwa tukiongea kila siku tukiaminishana kwamba kuna dhiki nyingi na iko hivyo na hakuna mzima katika hapa. Demografia ya maradhi ya akili duniani nataka kutuambia nini? Demografia ni elimu ya kujifunza mazingira ya watu, tamaduni za watu, umri wa watu wa maeneo tofauti tofauti. Nimejaribu kutumia Kiswahili cha maelezo kwa sababu nimekosa lugha yake rahisi ya kuweza kuzungumzia. Katika umri, vijana bale au vijana wa makamo miaka 15 mpaka 25 wapo na uwezekano mkubwa sana wa kupata haya maradhi kwa asilimia nyingi sana hao vijana. Na sababu yote inajulikana kwamba sasa anavuka kutoka utoto kuingia utu uzima, yuko kwenye hichi kipindi cha katikati, kipindi cha mpito, kipindi cha balehe. Hivi mimi ni mtu mzima au mimi ni mtoto? Hichi kitu nimwambie baba yangu au ninyamaze mwenyewe nishakuwa mtu mzima? Nimwambie mama yangu kuna kaka ananitongoza tongoza barabarani au ninyamaze nishakuwa mtu mzima? Ni kipindi kigumu sana, kipindi ambacho wengi ndio wanapata changamoto sana. Utumiaji hata wa dawa za kulevya unakuwa ni mkubwa sana. Kujihusisha hata kwenye tabia nyingi za uasherati ambazo sio matazamio katika jamii unakuwa ni mkubwa sana. Wengi wanaingia kwenye shida hii, na nyinyi wengi mnajua, inawezekana ushapata fahamu kwamba watu wengi wakiingia katika kipindi hichi wanakuwa wako rahisi kusikiliza watu wa kundi rika, wale wenzake, vijana wenzake, wanavovaa, wanavotembea, wanavyofanya mambo, hata kama ni kinyume na taratibu jinsi alivyoelekezwa, lakini kwa sababu wenzake wanafanya, inabidi ajiingize katika wao. Kwa wengi wanapata hii changamoto. Lakini vijana wengine kidogo umri ukiyoyoma sio sana, na kidogo watu wazima kidogo sio sana, sababu zingine tutakuja kuziona. Na maradhi mengi ya akili yanawapata wengi mara nyingi kuanzia umri wa kubalehe na kwenda mbele, kutokana na ule mtanziko. Na maelezo haya yanasema vijana wengi huwa hawatibiwi. Vijana wengi hawatibiwi kulinganisha na watu wa umri mkubwa. Na hizi ni sababu zinasababishwa na mambo yetu ya kijamii. Nitaonekana vipi mimi leo naenda kwenda kutibiwa pale, na wakati mimi bado ni kijana mwenye nguvu, mimi ni kijana nakubalika mbele ya wenzangu, leo naonekana na kwenda kutibiwa? Na ni kwa sababu ya mambo ya unyanyapaa ya afya ya akili kwenye jamii yetu. Nitaonekana vipi naenda pale kwenye kliniki pameandikwa afya ya akili? Nitaonekana vipi naongea na Pasco? Nitaonekana na umo wa akili. Kwa hiyo itabidi mtu anipite tu wakati kuna mambo anapitia na anashindwa kuyatafsiri. Lakini pia kwenye malezi yetu tunafahamu hapa kidogo watoto wa kike wanaweza kupata changamoto, lakini kidogo wanaweza kasaidika kirahisi kutokana na utofauti uliopo wa mwanamke na mwanamume kwenye jamii zetu. Wanawake wako watu wa hisia sana, wako very emotional sana, tofauti na sisi wanaume jinsi tulivyolelewa kwenye tamaduni zetu kwamba wewe ndo mwanamume, wewe ndo kichwa na ndo hiyo hivyo hivyo. Lakini nyinyi mnajua kidogo kwenye malezi yetu, kwenye familia akitoka baba, mimi hata kama ni wa pili wa kiume ndo nitakuwa kama ndo mwenye maelekezo mwingine, afu ndo mama, afu ndo wengine. Si ndio inavyokuwa mara nyingi? Yaani kijana wa kiume anatengenezwa kuwa kiongozi. Kwa hiyo huyu wengine hao itabidi wasubiri, au kama ni wa kike ndio wa kwanza, basi yeye ndo atafanywa kuwa kama ndo akitoka yule mkubwa, atafuata yule kijana, alafu ndo yule dada. Kwa hiyo mnakuta watoto wengine wa chini huku hawapati maelekezo sana ya msingi kutoka kwa wazazi wao, na hii inawapelekea changamoto sana kwa watu wengi sana. Lakini kwa jinsia, wanawake kama nilivyosema wanakuwa mara nyingi wanapata hii shida, lakini sehemu zingine utakuja kugundua wao wanapata kutibiwa mapema sana na kupona kirahisi, tofauti na wanaume, kwa sababu yeye anaweza akajieleza kirahisi, hisia zake zikaonekana, kavuruga huko kazini kwake huko, akalia mbele ya mume wake hapo. Lakini wanaume wengi tulivyofundishwa sisi, unanyamaza kimya, unakufa na tai shingoni kama Mjerumani. Mambo yameharibika, huwezi kuelezea, mke wako umwambii, watoto waelezi, unabaki tu umenyamaza. Mimi ndo baba yenu nishasema, lakini baba umevurugwa, mbona unatufokea fokea na vitu kama hivyo. Sasa hayo mambo tuliongea toka mwanzo, tukasema tusaidiane, kwa sababu hakuna ambaye atakuja kusema kwamba napitia, lakini utamuona tabia yake anavyojihusisha, unasema huyu mzee leo hayuko sawa sawa huyu. Kwa hiyo tunasema wanawake wapo zaidi mara mbili kupata changamoto kama ya sonona tofauti na wanaume. Jarida hili la hicho chuo cha John Hopkins kimejaribu kuandika hichi kitu mwaka huu kwamba ni rahisi sana mwanamke kupata hii changamoto tofauti na mwanamume kama jinsi ambavyo nimesema. Lakini pia demografia nyingine inatuonyesha kwamba wanandoa na mambo yote ya ndoa, mahusiano ya ndoa yanapelekea wengi kupata haya maradhi kirahisi. Na ndio maana nawaambia watu kwamba jitahidi sana usiingie kwenye ndoa hujajiandaa vizuri, utakuwa unajiingiza kwenye matatizo, unajiingiza kwenda kuugua akili. Umeacha nafasi. Na mchakato wa kuingia kwenye ndoa kidogo una changamoto yake. Mama Urio anayakazia sana kila siku hapa, kwa sababu inachangia sana sehemu kubwa watu kuingia kwenye changamoto. Lakini kuna demografia nyingine inaonyesha mazingira ya ajira, mazingira ya ajira na mazingira ya kipato. Mke wangu ana pesa nyingi labda kuliko mimi, mwingine anasema haitawezekana. Au sina ajira, sasa nitaitunza vipi familia yangu? Na mwenzake hamtegemezi kwamba haina shida, tuko pamoja. Wanataka wanaume wengi wawe na hela zaidi kuliko wanawake. Sasa ni mifumo yetu kidogo inatuingiza katika hiyo changamoto. Kwa kukosa uwezo wa kujichanganya kijamii na kukosa usingizi ni baadhi pia ya sababu zinazochangia uwezekano wa haya maradhi kuweza kutokea. Mara nyingi tunajua tuna aina mbili za watu. Kiswahili chake kinanishinda, nitaongea Kiingereza afu nitaweka Kiswahili. Kuna aina mbili za watu duniani. Kuna watu tunawaita ni extroverts na kuna watu tunawaita introverts. Extroverts ni mtu ambaye ni mwepesi kujichanganya na watu, ni mwepesi kujenga urafiki na ujamaa na watu. Ni watu ambao wepesi sana kutoka na kufurahia maisha, kukaa na watu nje. Lakini introverts ni mtu ambaye sio kujichanganya sana na watu. Na hawa wana marafiki wachache sana. Na kuna uwezekano mkubwa sana huyu mtu wa introvert ambaye hajichanganyi sana na watu akapata hii changamoto. Hana mahusiano makubwa. Utakumbuka wakati ninaweka mkazo katika haya masomo nilisema kwamba hii afya ni pia kuwa na maisha ya kijamii. Sasa hawa introverts wengi hawajichanganyi sana na watu. Hawana watu wengi ambao ni marafiki zao wanaohusiana nao. Ni wao wenyewe katika mitazamo yao, kwa wakipitia changamoto basi anakatikia hapo hapo, kwa sababu hana wa kumweleza anachoweza kukipitia. Lakini pia mambo mengine kama hawa ya usingizi tuliwahi kuyaona, hayana uhusiano wote na changamoto ya kimwili, lakini ni usingizi pia umepitia hiyo hali, inaweza ikampelekea mtu akashindwa kuweza kuchukuliana na haya mambo. Kuna kitu natamani muweze kukiona, nadhani mtu wa mitambo atanisaidia. Hapa kuna kaduara kametokea kanaitwa mawimbi ya maisha, jangwa la maisha. Natamani akaonyeshe pale kwa watu tuweze kuona, nataka tujifunze ka kitu kidogo. Hili ndio jangwa la maisha, ipeleke taratibu. Hili ndio jangwa la maisha, na wote tulishaambiana tunapitia katika majangwa mbalimbali. Ukishindwa kumudu majangwa unayoyapitia, ukishindwa kukabiliana nayo, utapata changamoto ya kuchanganyikiwa. Kuchanganyikiwa tunaita kwa Kiingereza psychosis, kuchanganyikiwa. Aliyechanganyikiwa anakuwa hayuko sawa kama sisi, atafanya vitu ambavyo haviko sawa sawa. Lakini pia utapata kitu kingine kinaitwa mabadiliko ya hisia, affective disorder, mabadiliko ya hisia. Hii kuchanganyikiwa na mabadiliko ya hisia yakitokea, huyu tayari anaanza kutoka katikati ya sisi kuwa miongoni mwa sisi kwenye jamii. Ikizidi kwenda mbali zaidi katika kuchanganyikiwa, anapata kitu kinaitwa hallucinations. Hallucination ni zile hisia tano za binadamu zinabadilika kwa sababu zile tunazitafsiri. Yaani anaweza akaona vitu sisi hatuvioni, anaona peke yake. Nyinyi si mnaniona mimi? Yeye anaweza asinione mimi, akaona kitu cha tofauti akakitafsiri tofauti. Anaweza akasikia vitu sisi hatuvisikii, akasema msikio ananipigia kelele kwenye masikio mpaka anafanya hivi kabisa. Anaweza hallucination yake ikaja akawa anasikia sauti zinamsemesha, zinamwambia kabisa, unajua wewe ni mjinga sana. Watu wote wanajadili jadili pale kile kikundi cha lesoni, wanakujadili wewe na mbinguni uingie. Kwa anaweza akawakabili wale watu akawaambia mshaanza kunijadili jadili. Tumeanza kujadili tena. Anaweza akawa anahisi kitu tunaitwa kama tactile hallucination, kwamba kama kuna vitu vinamfanya kabisa hivi. Watumiaji wa dawa za kulevya wao wengi wanakuwa na hii hali. Anapata hiyo tunaisema kwamba ni hallucination na namna ya kuhisi kuna vitu vinamtambaa. Lakini katika hii kuchanganyikiwa, hapa chini anakuwa na kitu kingine tunakiita delusions. Delusion ni imani potofu. Imani potofu thabiti, ambayo hiyo imani tukiikagua dunia nzima haipo, ni yeye peke yake ndo anaamini hicho kitu.
Ndio maana tukasema hii ni changamoto ambayo inamfanya mtu aishi tofauti na jamii yake inavyoamini. Yaani jamii yake inavyoamini, anaweza akaamini kwamba yeye anaongeaga na Yesu kila siku kwenye simu yake ya Nokia, na anakuja kuwaambia nyinyi, nimeongea naye sasa hivi hapa, wote hamwendi mbinguni. Hiyo ni imani potofu. Sasa imani nyinyi mnajua imani tunaishare, yani imani lazima tuishiriki wote kwa pamoja. Imani ya Yesu, si ndio? Tunaamini hicho kitu wote tunaamini hivyo. Yeye anakuwa na imani potofu na imara kabisa, anasema yani hichi kitu hakipo kabisa. Imani potofu. Kwa hiyo utakuja kugundua anazidi kutoka katikati yetu. Lakini kwenye affective disorder, huyu mtu kwa sababu anapata mabadiliko ya hisia, anaweza akawa na hisia za juu, tunaita mania ya hisia za juu, ya kuwa na mchangamfu kupita kiasi. Anaweza akapata hela, anagawa hela kwa watu tu, yani vitu, yuko speed speed tu kila sehemu. Anaweza akapata kitu kingine chini tunasema depression, sonona, hisia za kushuka. Na hii inaweza kafanya mwingine akapata vitu kama bipolar, vikaenda katika mazingira kama hayo. Sasa hii nilichowaonyesha hichi ndicho ambacho kinatokea katika mtu ambaye anakwenda kuugua. Sasa kama ana vinasaba vya changamoto alizaliwa navyo na mikiki ya maisha ameshindwa kuumudu na vinasaba vikaguswa, yawezekana labda kana vinasaba vya hii kuchanganyikiwa akaondoka navyo. Kama labda ana vinasaba vya mabadiliko ya hisia na maisha yanazidi kumpelekesha na ana mbinu thabiti za kukabiliana na haya mambo, hii inaondoka na yeye, atapata hivi vitu. Na huu ndio msingi wa maradhi ya akili mengi sana, zaidi ya 300. Unachezea katika mazingira kama haya na unakwenda katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo maradhi ya akili makubwa kama yale schizophrenia ambayo unakuta mtu anacheza huku, schizophrenia amechanganyikiwa, anachezea hapa. Haya maradhi na mengine kama bipolar, haya kubadilika kwa hizi hisia, tunasema ni kwa nadra sana huwa yanatokea ghafla. Sio vitu ambavyo vinatokea ghafla, vinaanzaga taratibu kama kupanda ngazi. Sasa watu wengi wanasubiri mtu kafika kwenye ngazi juu ndo anaanza kunitafuta, bwana Pasco njoo anatusumbua huyu, lakini toka amemwona ngazi ya kwanza mnitafuti. Sasa tunasema haya ili kwamba mkimwona tu anapanda ngazi ya kwanza, sema huyu ashaanza kubadilika, anaongea sana, anacheka cheka sana, ananuna nuna ovyo tu, huyu hii haiko sawa, na ana historia ya hii kitu, huenda kwenye familia yake au yeye mwenyewe aliwahi kuipata. Lazima tuone namna nyingine ya kufanya. Lakini mara nyingi mabadiliko madogo madogo au mabadiliko ya hisia, mfano kwa na hisia za kudhania vitu, kuna jambo haliko labda sawa sawa, anaweza kaa na hizo hisia labda kuhusu fikra mbalimbali, hisia au tabia yake inaanza kugundulika kwa marafiki au labda kama ni watu wake wa karibu wanaanza kumuona hayuko vizuri. Ni vyema akaanza kupata msaada mapema. Kukabili matatizo haya ni vyema tukafanya mapema zaidi, kwa sababu itasaidia. Maana akiingia katika hali kama hizi ambavyo tumeweza kuziona, ataanza kuwa sio tena mtu maridadi, sio tena mtu wa kuwajibika, anaanza kuwa na hofu. Ina maana hata kazini anaweza akaanza akaacha kwenda, au akawa ni mtu anayewajibika kuliko maelezo ya kawaida, lakini haiendani sawa sana mazingira yake, labda mahusiano yake yanaingia dosari na vitu kama hivyo. Dalili zingine za hatari, labda inawezekana namna yake ya kufikiri sio kama ya kawaida, kuchangamka katika mambo, kuchanganyikiwa, tabia za kujitoa muhanga, yani anakwenda kazini amelewa, au analewa sana akiwa anakuja nyumbani, au anafanya tabia ambayo unaona hii mbona kama amejitoa muhanga sana na vitu kama hivyo, au ana tabia ya kujitenga na watu, au ni mtu mwenye ghadhabu sana nyingi, na mambo mengine ya muonekano wake, labda uonekano wake wa usafi, hajijali tena, anakuwa mchafu mchafu, hapendi kujali hata muonekano wake. Akikaa kama ni kwenye kiti anaweza kukaa hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Muda wangu umekuwa ni mdogo, kesho nitaanzia hapa tena ili kuweka mkazo, kwa sababu hii ndio tutasaidia kuweza kuweka utofauti wa haya mambo kwa ndugu na jamaa zetu ambao tunakutana nao. Mungu na atubariki sana, Mungu na atupiganie sana. Niwakaribishe tena siku ya kesho hapo hapo ulipo, nitaomba kwa uchache alafu nitaondoka. Tunakushukuru sana Yesu, asante kwa yote. Kuwa nasi tena katika vipindi vingine. Ni katika jina la Mwanao Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.